Yes, bwana, ni time nyingine tena, ile sehemu pekee ambayo huwa tunapenda na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Sharobaro President Bob Junior anasema msanii namba 2 Tanzania. This time yuko na I Love You. Hongera sana bro, bonge moja ya project inafanya poa.
Yes. Bwana, shukrani. Shukrani.
Last time tulikuwa na project na Lavite ikawa kubwa sana.
Lava lava itetemesha. Yes.
I Love You kubwa sana.
Yes.
Bob ni rasmi sasa eh?
Alhamdulillah nimerudi, namshukuru Mwenyezi Mungu, yes.
Yeah.
Yeah.
Mapokeo ni mazuri sana. Hii kwako inakuonyesha nini, lakini pia nini unaona unakihitaji sana this time kwenye mziki wako?
Anachohitaji zaidi katika mziki wangu ni kutoa release za ngoma nyingi zaidi na album tayari, lakini nahitaji kusukuma kwanza baadhi ya ngoma singles, labda pengine na EP then nije nitoe album. Lakini nashukuru kwa mapokezi haya, yamenitia moyo, watu wananihitaji, kwa hiyo nitafanya kazi kwa bidii zaidi na najitahidi mwezi huu pia pengine nitoe nyimbo nyingine inshallah. Yes.
Wakati Bob ameachia hit song kitambo huko nyuma na sasa hivi, yani utofauti ule ambao ulikuwa unaachia zile hit za kitambo na hit song zako za sasa hivi, vitu gani ambavyo unaviona vipo tofauti?
Yeah. Au utofauti wa sasa hivi wasanii ni wengi, unahitaji utoe nyimbo mara kwa mara, tofauti na awali. Watu wanahitaji kulishwa mziki zaidi tofauti na zamani. Kwa sasa hivi mimi nimejipanga pia kuwalisha mziki mwingi zaidi. Tutegemee kama nilivyokuambia mwezi huu, pengine nimechelewa, mwezi ujao nitaachia project nyingine kubwa na nzuri kabisa. Yes.
Wanasema vigezo ambavyo Bob anavitumia kujisemea kwamba yeye ni msanii namba 2 Tanzania ni vipi?
Ah bwana, ni kuwa na muonekano mzuri, kuimba vizuri, kufanya kazi kwa bidii na kuwalisha watu mziki mzuri, hicho tu, hamna kitu kingine. Unajua kila msanii lazima ujue kujibrand, ujue kujiongelea.
Kwa mbali na namba 1 ambaye
Usipojua kujiongelea kuna mtu atakayeweza kuzungumzia.
kuzungumzia.
Yes. Kwa lazima ujue kujiongelea ili uweze kuzungumziwa. Kwa hiyo ndio hicho kikubwa zaidi.
Lakini Bob ni msanii namba 2 Tanzania.
Alhamdulillah, sawa.
Namba 1 ni Diamond Platnumz.
Tuendelee na maswali mengine.
Bob, mziki una vitu vingi sana this time. Watu wanapaka machawa, wanasema lazima uwe na watu wa kukutetea. Tuliona pia wewe ukatutambulishia Mkojani bwana kama chawa wako, ukatangaza kibunda, lakini ulituambia bwana itakuwa official kabisa na waandishi nitawaita nimkabidhi jamaa kibunda. Hatujaona mzee wangu.
Jamaa alikuwa busy pia na tour zake na mambo yake, na mimi pia nilikuwa busy na mambo yangu, kwa ratiba sikukaa sawa, ila ratiba ikija kukaa sawa mambo yatakuwa sawa tu, mtaona vitu vingi sana. Yes.
Lakini kuna watu walikuwa wanachukulia na kuona labda wasanii ambao wanachukulia wanatumia staili ya kuwa na machawa kama sio ndio inaharibu mziki. Wewe kwako kama imekuwa tofauti, kwa sababu wasanii wengi wa kitambo wameonekana kuwa hawapendezwi na namna ambavyo machawa wamekuwa wakiwatetea wasanii wa sasa hivi.
Ni muundo wa muziki jinsi miaka kadri inavyoenda unakuja kuna style mpya. Kwa mfano Mkojani mimi ni kama comedy tu, kama rafiki yangu. Vitu vingine tunaweza tukafanya lakini ikawa kama comedy, namsukuma yeye na mimi ananisukuma. Lakini mziki umekuja kwa njia tofauti. Kwa hiyo unavyoona kuna machawa, sijui kuna wadananda, sijui kuna ni muundo wa mziki vile miaka kadri inavyozidi kubadilika na mambo yanakuja tofauti. Ni kama update ya WhatsApp au ya Instagram, kila inapo update kuna kitu kipya kinakuwepo. Kwa hiyo ndo kama mziki pia uko hivyo hivyo. Yes.
Wewe kwako machawa unawaelewa vizuri nafasi yao.
Wana nafasi yao. Yes.
Kwenye ile list ambayo unapita pita kwenye ma Instagram na nini unawaona ule chawa ambaye unaona kabisa kweli anaitendea haki kazi yake, msanii wake anamtetea kweli na anamuongelea kweli, binafsi unamkubali ni yupi?
Mimi nisingependa kuongelea haya mambo kwa kweli. Sasa mimi naona kama ni kiburudisho tu unapoona mambo ya machawa sio na nini. Naona kama ni moja ya comedian au ni moja ya kitu fulani kiburudisho au kufurahisha. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia sana masuala ya machawa. Naona kina Baba Levo, kina wengine wengine, kwa sababu Baba Levo mimi nimefanya nyimbo ya mapiano na yeye mwenyewe ndo anasema ni chawa ambaye analipwa vizuri, kwa hiyo ni rafiki yangu pia. Kwa hiyo naweza nikamzungumzia tu Baba Levo hivyo basi.
Kuna comment nyingi ambazo unapita kwenye Instagram yako naziona. Kila mtu ana uhuru wa kutoa hisia zake. Na sijui wewe binafsi unazichukulia, lakini nimeona comment nyingi wanasema this time kama umekuwa na wewe chawa na kama umekuwa unatafuta nafasi ya kutetewa na kubebwa kimuziki na Diamond Nasibu.
Okay.
Hizo comment nadhani pia unaweza ukawa umeziona kwenye Instagram yako, lakini comment ambazo wengi wanazungumza hivyo kutokana pia na vitu ambavyo umekuwa ukiposti mara nyingi kumzungumzia labda Diamond kuhusu muziki wake na project zenu ambazo mlizifanya. Hii kwako unaichukulia?
Katika watu ambao wanatakiwa wamzungumzie Diamond, mimi napaswa nimzungumzie kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka naye kimziki. Sharobaro Records wakati naanza kuwa kubwa, mimi nimemtoa msanii Diamond na mimi nimetoka pia kiproducer. Kwa hiyo unapomzungumzia mimi ni kama godfather wa mziki wa Diamond, kwa sababu mimi nimefanya vitu vingi sana, albamu nzima ya Diamond nimefanya mimi. Kwa hiyo nikimzungumzia hata vipi kwa upande wangu ni sawa, lakini sijui kwa upande wa watu wengine. Mimi ndo msanii au mimi Ndio producer namba moja kumfanya Diamond awe pale. Kamwambie Mbagala nitarejea, nalia na mengi binadamu na nyimbo zote zote nimeproduce mimi Shaba Records. Kwa hiyo unapomzungumzia ni sawa, ni kama partnership. Diamond ni kama ndugu yangu kabisa, ni kama pacha yangu. Kwa hiyo nikimzungumzia yeye ni sawa, na yeye hata akinizungumzia mimi ni sawa, kwa sababu tumetoka mbali kwenye huu muziki. Yes.
Wale ambao wanaichukulia tofauti wanaona labda sasa.
Kila mtu na maono yake, unamwacha mtu anaongea kile ambacho anakiona yeye. Huwezi kumzuia mtu kitu gani anachotaka kuongea, unamwacha tu. Sina comment ya kuzungumza. Yes.
Nadhani ilikuwa ni clip ambayo kwenye Instagram yako ilipata comment na views za kutosha sana wakati umepost ile clip ukiwa na Diamond, lakini ukawa unazungumza kwamba we got something big to do by the way, na ukazungumza kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja.
Yes.
Ni time ndefu imepita. Yeah, pengine mipango ya kile ambacho tungetarajia kwa muda mfupi tungekiona kutoka kwenye ile video clip ni
Kubwa kubwa, muda upo na uhai, Mungu atujalie na uzima, basi vitu vingine vyote vitakuja, mtaviona na mtavisikia na mtavipokea, kwa sababu mashabiki wanapenda kuona vitu vizuri. Vitu vizuri vingi vinakuja, ila tunahitaji tu utulivu na kusubiri, kwa sababu hata mimi albamu yangu nilikuwa na heka heka kuitoa haraka haraka, lakini management imesitisha, nasema inabidi nitoe audios kwanza, nitoe labda EPs kwanza, alafu ndo nije nitoe album. So kila kitu kina subira na kina hesabu. Kwa hiyo tusubirie tu, inshallah Vitu vizuri vitakuja.
yeah. Bob Junior na walembo ni damu damu. Vitu vitatu vya haraka haraka ambavyo ukimuona binti fulani hivi mrembo fulani unaweza ukashawishika haraka sana na ukatamani kudate naye.
Okay, usafi wake, uzuri wake pamoja na tabia, basi vitu hivyo tu. Yes. Usafi wake, uzuri wake pamoja na tabia, basi.
Nzuri. Nzuri wewe. Na vitu gani ambavyo vingi huvipendi kwa mabinti wengi wa kike unao?
Udangaji, ninavyosikia udangaji naona sio swala zuri. Mwanamke inabidi uwe mchakarikaji, utafute riski kwa njia nzuri, muombe Mungu, upigane kile ambacho unaweza kutafuta kwa njia ya nguvu yako, basi ni hicho. Lakini udangaji, mwanamke mdangaji si mzuri.
Mdangaji ukubaliani naye kabisa.
Yes. Ni sawa lakini au nimeongea uongo? Yeah.
Yeah, ni kweli. Inabidi wajishughulishe pia. Bob bwana, kila mwanadamu ana uhuru wa kuwa na tumekuzungumzia mwanzo hapo kwamba kila mtu ana uhuru wa kutoa zile hisia zake kwa namna ambavyo anazungumzia.
Yes.
Bado nipo na wewe kupitia Instagram yako. Comment zako huwa unazipitia kwenye Instagram sometime unaziona.
Sometimes.
Kuna muda unaweza ukaposti picha, video, Bob yuko pande zake anakula bata zake na nini. Kuna zile comment kwamba ah, Bob Junior bwana ndo wale wale, ndo wale watoto sio riski hawa na nini unakutana nazo. Hii kitu huwa inakuumiza kiasi gani au huwa unaichukuliaje?
Hamna, watu wengi wana comment hata kwa watu wengine hivyo hivyo. Kwa hiyo ni swala la kawaida. Kuna watu wana chuki, kuna watu wana mafans wa kweli, kuna watu wanatumwa, kuna watu wapo kwa ajili ya kucriticize watu, kuwafanyia watu au kuwatafutia watu mapungufu. Hii ni binadamu. Psychology ni lazima ujue kuwa kuna watu wako sawa kiakili na kuna watu wapo sawa kiakili. Kwa mtu anapocomment kitu ambacho hakiko sawa sawa, ni akili yake haiko sawa. Kuna paswa msamehe. Na mimi huwaga nasamehe tu.
Yeah, lakini unajua tu kwamba tuko sawa.
Hauko sawa kiakili. Huwezi kumwambia mtu hivyo wakati mimi nina watoto wawili, nishai kuoa, nishai kuacha, nina watoto wawili, nisha date na wanawake wengi sana na inajulikana hicho kitu.
Sana.
So unaponiongelea mimi hivyo, hauko sawa kiakili. Nakuombea Mungu utapona.
Bob anamjumuisha Dr. Kumbuka kwenye mashombeshombe, wakati Dr. Kumbuka watu wanafahamu kwamba anatumia mkorogo. Anaingizwaje kwenye ushombeshombe?
Yeye mwenyewe anajiita ni shombe shombe, kwa mimi nafuata kile kitu ambacho anakiongea. Mtu anapojibrand na kitu fulani inabidi umbrand hivyo hivyo. Na mimi sijui kama anajichubua, sijui. Mimi nimemuona toka nimeanza mziki, nimemuona hivyo hivyo kwenye TV, kwenye radio yuko hivyo hivyo. So siwezi kumchunguza mtu sana nini anafanya. Mimi namwangalia ni yukoje, mimi naenda naye hivyo hivyo.
Lakini wewe si ndo president wa mashombeshombe?
Mimi ni shombe shombe kabisa, wewe unaniona bwana.
Na yeye unavyomuona yuko hivyo hivyo pia.
Na mimi ninavyomuona yuko hivyo hivyo mzee.
Sawa bwana, umetuambia kwenye next video inayokuja Official Nai mnyama mkali atahusika. Niliona ile comment. Yeah. Official Nai ni mtu, mahusiano ya Bob Junior na Official Nai yapoje, lakini pia ile comment yako ya kumwambia kwamba video inayokuja mama nataka nikupeleke mjini.
Mjini. Fresh kwa sababu ni rafiki yangu sana, tuna chat WhatsApp, tuna likeana Instagram, ni mshikaji wangu. Kwa hiyo naweza nikafanya naye project muda wote tu. Ni mtu poa sana, ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye anapenda watu, ni rafiki sana, so naweza nikafanya naye chochote kwa sababu Namuona mbali pia.
Akasema Bob Junior pia ni chips yai, nikashindwa kuelewa sababu vipi?
Nyota chips mayai, nyota chips mayai.
Nikakwambia sawa chips yai.
Ni neno la brand langu, ni neno langu la zamani sana. Nilikuwa napenda kusema Bob Junior na nyota chips mayai. Kwa hiyo ni neno langu ambalo ninalo muda mrefu. Yes.
Bob, wewe ukimwona mtoto wa kike yote iwe kwa picha au umemwona live, unajua kwamba huyu mtu haswa kwa muonekano labda ni mrembo sana, si ndio? Naweza nikakutajia warembo kadhaa ambao unaweza ukaniambia yupi anaweza kawa kwako ana mvuto zaidi kwa upande wako kuliko mwingine. Sawa. Tuna Tunda Cappuccino, lakini Elizabeth Michael Lulu. Hawa wawili
Wote kwangu ni warembo, wote kwangu warembo. Siwezi kuchagua mmoja wakati kila mtu ana urembo wake. Mungu najua kaumba watu kwa ustadi mkubwa sana. Kwa hiyo mimi kwangu wote warembo, siwezi kumchagua hata mmoja. Mimi wote nawachagua ni warembo.
kabisa.
Sitaki kutengeneza matabaka nikamsifia huyu afu kesho nahitaji kufanya naye kazi.
Lakini zile hisia, kuna ule moyo tu unaona kabisa kwamba bwana fulani mtu kweli.
Wote, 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 wote.
Bob. Kweli. Sawa bwana, lakini tembo ameshakufa na nini? Ni caption ambazo zimepita pita sana kwenye
Alafu hiyo tembo sikumaanisha mimi Harmonize, nimemaanisha tembo tembo kabisa wa msituni.
lakini wananchi sasa, umeona tabu za wananchi.
Wananchi sasa ni wananchi, ndo kama hivyo wanavyonizungumzia mimi kwa ubaya. Ni sio mimi nimemzungumzia Harmonize, hapana, mimi sijamzungumzia Harmonize. Nilikuwa nazungumzia vitu vingine, ni attention tu za muziki unajua. Lakini watu wanajaribu kumtengeneza kwa ni yeye, lakini no, mimi sina tatizo na mdogo wangu, ni mdogo wangu kabisa. Na siwezi kuwa na tatizo naye kabisa.
Lakini una posti ambazo uliziposti pia nyuma, ukawa kuna style fulani
Hamna, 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 hamna kitu kama hicho. Hamna.
uko sawa kabisa na Harmonize na watu wajue tu kwamba ni muziki.
Niko sawa kabisa, niko sawa naye kabisa. Niko sawa na Harmonize. Ni muziki tu, unaweza sometimes ukaamka ukaandika chochote, watu wakatengeneza hivyo hivyo. Ukiona watu wameenda nacho hicho kitu, unaenda nacho kidogo kwa sababu kinakufanya una trend. Lakini sio kama nina matatizo. Mimi sina matatizo na msanii yoyote yule. Yes.
Sharobaro Record inawezekana kukawa na kazi za wasanii wengi sana ambazo zipo kitambo, lakini mpaka leo zipo tu labda kwenye kompyuta zijana nani.
Yes.
Ipo project ambayo inamhusu Ali pamoja na Nasibu.
Walioimba pamoja hapana, hamna nyimbo hiyo. Haipo.
Project ambayo inamhusu labda Nasibu na Baisa ambao pia wote
Ya Diamond ya kwanza ipo. Ipo ya.
ambayo ilitoka pia.
Ilikuwa kwenye album, hawakutoa official lakini ilikuwa kwenye album.
Ilikuwa kwenye albamu
Yes. Lakini kuna Lavalava na Mr Blue wamefanya hapo. Ipo.
ya kitambo au
Sio ya kitambo, juzi juzi tu, mwaka huu wamefanya. Yes.
mipango pia Sharobaro Record kuendelea kufanya kazi na wasanii ambao tunajua zamani ulikuwa na watu kama kina Top C, Bonge la Nyau, yani ngoma ikitoka tu inajulikana kwamba huyu ni kijana wa Sharobaro Record.
Top C kwa kweli kazi yake ninayo, project zake kama 3 4. Muda wote mtamsikia. Bonge la Nyau kuna baadhi ya nyimbo alishazifanya hapo awali nyuma. Ni watu wangu bado. Naweza nikafanya nao kazi muda wote ule. Lakini Top C project zake ziko tayari, zitatoka muda wote inshallah, panapo majaliwa.
Msanii mpya ambaye hatujawahi kumsikia.
Mtamsikia, atakuwa ni surprise. Yes.
Tusubiri.
Yes.
Nafasi ya mtoto wa kike Sharobaro Records.
Ipo pia, kuna msichana wa kike kafanya.
Kwa hiyo tusubiri.
Yes, inshallah.
Sawa bwana Bob, tunapiga story sana lakini mipango mengi ni kwako wewe. Mipango ipoje kuhakikisha kwamba labda I love you ndio ile tusipoe. Sasa umesema muziki umegundua kwamba unahitaji back to back.
Okay. Back to back. Okay, kikubwa ni hicho, nimetoa Love You. Kuna nyimbo nyingine nimefanya na Lavalava. Ipo inaitwa Pipi Kijiti, na hisi pia inaweza ikatoka, na kuna baadhi ya project zangu kali sana kutoka kwangu. Tutegemee mwezi huu, mwezi ujao, video na audio zitatoka kwa pamoja. Kubwa ni support. Asante Uswazi kwa kuja kunifanyia interview, na thank you kwa support yako kila siku. Nashukuru, ni hayo tu. Muendelee kuisupport Sharobaro Records na Bob Junior, Mr Chocolate Flavor.
Mafuvu mafuvu haya tujamaliza mikononi mshingoni mzee wangu ni yenyewe.
Haya, sogea sogea. Sogea sogea mzee.
Bobu, hakuna linalomhusu babu hapa, maana niliona ulienda Mtwara na ukasema this time watakaa tu, maana wazee.
Hamna. Hamna, hamna.
Siku hizi kijana wangu kama. Hello.